Dorika nani?
Dorika Bando alinitolea kule kuni barabara alama, akasema hivi nifuate nije kupeleka kuni guest. Kumbe ananipeleka makaburini. Tukafika hapo tukashindana bei, nikamwambia 7,000. Ndo akatokea hawa. Alikuwa nianza kunivulisha kanga, nikakataa. Wakaja hawa ndo wakaanza kumpiga vibao. Sijawahi kumwona yeye, ndo aliniita, nilikuwa naenda nyumbani kwa bibi, hakuna kwa mtu, niko mimi tu. Akaniita, mimi nikaenda kumsikiliza mtu mzima. Akaniambia nakupeleka kwenye guest iko hapo hivi kwenye huo mnara. Akaniambia twende unifuate.
Kwa juu huku hautuoni?
Anaelekea tu makaburini. Kufika ananipatia buku na huku nimwambia 7,000.
Angalia nyuma.
Kwa jina naitwa Masunga Nyanda.
Sasa sikia wewe hapo
Baada ya kukutana na binti huyo, kaanza kuongea, tukaongelea mambo kama ya mapenzi. Nikamuingizia kama maneno ya mapenzi. Tukasema tukae hapa. Bwana baadaye twende kwa mchele West kule tukaongea. Haya. Wakaanza mwafaka kamili kusema. Akasema nikamwambia buku. Hapana. Ongeza. Tukasema hivi.
Yaani ina maana
Tukasema buku mbili. Akasema sina. Ndio wakafika maafande. Basi nikupitiwa tu, kama nikupitiwa tu ndugu yangu, basi huwezi kujua ni Mwenyezi Mungu jinsi shetani akipita shetani basi.
Asante, mimi naitwa Jofrey Chacha, ni polisi jamii mtaa wa Mkoani na pia ni jeshi la akiba. Nimekula kiapo kulinda nchi kwa lolote lile litatokea. Tukaenda tukamkuta mzee amevua shati, yuko kifua game, zipo alikuwa amefungua. Kwa baadaye tukakuta kange imetandikwa 1000 imewekwa pembeni. Tukamkamata yule mzee, kweli ni mtu mzima, ana miaka kama 60 na kitu. Watu wamelala, hao ni watu, ni ndugu wamelala, kila kabila wamelala humu, lakini wanakuja kufanya mapenzi makaburini, juu ya kaburi kabisa. Mimi kwa kweli hicho kitendo kimeniuma.